Bwana, mambo vipi? Hii ni Man Media na hiki ni Kibanda Umiza. Leo tupo mtaa wa Buza na hii ni Ujugu Arena kama unavyoiona. Leo tumekuja kutazama soka kati ya Taifa Stars pamoja na Algeria kuweza kuisupport timu ya taifa kuweza kufika AFCON. Kuna wengine wamepata nafasi ya kwenda uwanjani, lakini sisi tumeamua tuje na mashabiki ambao wako nyumbani wanaisupport timu pia hawajapata nafasi ya kwenda uwanjani. Basi tutaangalia mpira pamoja ndani ya Ujugu Arena, tuweze kutazama Taifa Stars inafanya nini ili iweze kufika AFCON. Nyuma ya kamera ni Lele Drake. Tuanze tu.
Faisal Salum imewekwa pasi ndani kwa Kibu Dennis, anatanguliza wageni kwenye ardhi ya wenyeji. Bao la kuongoza kwa Algeria kwa mlinzi wa kushoto ambaye anakwenda juu na kujesha na mpira kwenye eneo la kucheza, akisha kwa kichwa na Rami Ben Sabaini. Algeria.
Na kipindi cha kwanza kimeweza kumalizika kwa Taifa Stars kupoteza goli moja. Tumeona Taifa Stars amecheza vizuri, lakini karibia filimbi ya mwamuzi inafika, tuna Taifa Stars za kupoteza goli. Ngoja tuongee na mashabiki, watu waambie ambao waliweza kutazama mpira waone, je, mpira tuweza kumaliza kwa ushindi au itaisha hivi hivi? Tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wataweza kusema nini wameona kipindi cha kwanza, nini kocha aweze kubadilisha na mambo ya vizuri. Bwana, habari yako?
Asafi.
Salama kabisa. Tunaona kipindi cha kwanza kimeisha na Taifa Stars ameweza kupoteza kwa goli moja. Wewe unavyoona, je, tunaweza tukarudisha tukapata ushindi au ndio imeisha?
Hamna, bado mpira bado, sababu timu bado inacheza vizuri. Isipokuwa kuna vitu baadhi tu ndio wametuzidi, lakini tunacheza vizuri. Kwa hiyo lolote inaweza katokea, tunaweza tukashinda. Inawezekana vile.
Wewe kama shabiki unaona kocha anahitaji labda kufanya sabu kwa ajili ya kuongeza nguvu?
Sababu ni lazima ifanyike. Sasa wapi sababu ifanyike, hilo ni swala la kitaalamu. Mwalimu mwenyewe ndo ataangalia masuala ya kiufundi. Kwa hiyo ataangalia mapungufu ya timu yake yako wapi. Sababu ni lazima, hata Algeria vile vile watafanya sababu.
Na watafanya sabu. Basi asante. Bado tunaendelea kupata maoni kutoka kwa mashabiki tuweze kuona tuisupport timu yetu iweze kupata ushindi, na ukizingatia leo tuko katika ardhi ya nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa, tuweze kupata ushindi. Kufunga goli moja kipindi cha kwanza sio kwamba game imeisha, tuweze kaja vizuri, kocha akafanya mambo mazuri na tukaenda kipindi cha pili. Tupate shabiki mwingine ambaye atakuja kuzungumza. Anaonaje hii mechi ya leo? Na anayekuja hapa ni mwanamama. Bwana, shikamoo.
Marahaba.
Tunaona umeweza kutazama kipindi cha kwanza vizuri, umekionaje?
Nimeona kwa kweli tumeshambulia vizuri, tusema dakika kidogo tu, yani winga ilivyopiga mabeki wamehama. Kwa hiyo imebidi pale upate ushindi, lakini hatujakata bado tamaa Tanzania.
Kwa hiyo tunaona kwamba timu yetu taifa inakosa utulivu kuweza kupata ushindi.
Sasa utulivu kutoka kupata ushindi na mbele kwenye kushambulia kule kwenye goli la Nigeria, yani nani huyu Samatta mbio tu ana, lakini ingekuwa ile mbio anazo, na maana goli mapema tu tungekuwa tushapata.
Basi paka unaona kina mama leo wanakuja kutazama mpira, ina maana kwamba leo timu ya taifa inaweza kupata ushindi, na hizi ni baraka za mama kwanza kusema kwamba kipindi cha pili kitabadilika na tuweza kupata ushindi. Mama, asante.
Nashukuru.
Haya. Bwana, sasa tunapata nafasi ya kuzungumza na mtu mwingine tuweze kuona. Bwana Faza, kwema?
Kwema kabisa, salama kabisa.
Salama kabisa. Bwana, tunashukuru kwanza kwa muda wako kuweza kutafuta muda wako na kuja kutazama mpira hapa Ujugu Arena kuweza kuisupport timu yetu ya taifa hata kama hujaweza kufika uwanjani. Unaonaje kipindi cha pili kitakuwaje?
Kipindi cha pili ushindi tunao. Ushindi tunao wa magoli mawili. Kwanza tutatoa nani, tutarudisha afu tutafunga kwa sababu tuna uhakika. Kwa sababu hawa si watu ambao kimichezo si sana, ni kwamba ni wajanja tu. Na sisi kama tungekuwa ambapo kipindi wanakuja tunawafuatilia bila kuwavutia kwetu, basi tungepata magoli mapema tu.
Kwa ina maana timu yetu ya taifa inakosa ule utulivu kuweza kupata ushindi. Basi
Utulivu tu, halafu nakuwa na utayari.
tuseme wewe kama ungekuwa ndo benchi la ufundi unamshauri nini kocha afanye ili kipindi cha pili tuweze kupata ushindi?
Kocha awaingize watu wawili.
Watu wawili afanye hesabu ya watu wawili.
Afanye hesabu ya watu wawili kati ya na Mpole na Kibu, kwa sababu wale wana haraka sana.
Wale ni wachezaji wenye kasi.
Mwenye kasi afu wana hamu. Sio kwamba wanakuwa nale nale. Afu tabia ya kurudisha mpira nyuma, watu wanaomba mpira kule lakini mtu anarudisha nyuma kama vile tunachelewesha muda kama sisi ndio washindi. Kumbe sio. Tunachoomba tu ni kwamba hivi tuwe makini, haraka haraka tuwachoshe hawa watu ili kwamba tuwafunge magoli mawili. Mbona ni watu dhaifu tu hawa?
Bwana, haya ni maneno kutoka kwa shabiki mmoja ambaye anapatikana hapo Ujugu Arena. Wote wanakuambia kwamba kipindi cha pili Taifa Stars tunaweza kurudisha magoli na kupata magoli ya ushindi, tuweze kusogea mbele na kupata ushindi, kwa sababu hii mechi ni muhimu. Tukiweza kupata ushindi uwanja wa nyumbani tunaweza kufika mbali zaidi na kuweza kujenga nafasi nzuri kuweza kufuzu AFCON. Ukizingatia mechi ya kwanza tuweza kupata sare ugenini, kwa nini nyumbani tushindwe kupata ushindi? Basi tutulie tuweze kutazama kipindi cha pili tuone nini kitajiri. Asante sana. Sasa tunaenda kutazama kipindi cha pili.
Tuone itakuwaje kwa timu ya taifa, maana kipindi cha kwanza kimeisha kwa kupoteza 1-0. Mimi na wewe hatujui matokeo yatakuwaje. Tuwe tukatazame pamoja, tuombe timu ya taifa iweze kushinda na iweze kusonga mbele, tuweze kwenda AFCON. Tuwe tukatazame mpira pamoja. Hii ni Ujugu Arena. Na mimi ni JJ Van, nyuma kamera ni Drake. Wameweza kutoka kwenye kibanda hiki baada ya kuona kwamba timu ya Taifa Stars imeshaweza kupoteza. Tunaona mashabiki wamepungua. Timu tumeweza kupoteza tena dakika zile zile. Kipindi cha kwanza tulipoteza mwishoni, kipindi cha pili tulipoteza tena mwishoni. Tunaonyesha kabisa timu leo imeshaweza kupoteza mechi hii. Tujipange upya tena kwa ajili ya mechi nyingine. Leo tena Algeria wameweza kupata ushindi ugenini. Tujipange kwa ajili ya mechi inayofuata dhidi ya Uganda tuweze kupata pointi 3. Maana mpaka sasa hivi timu yetu ina pointi 1.